Leo ni siku ya kihistoria tena ambapo tunapokea ndege ya kwanza ya abiria ya shirika la ndege la Ethiopia. Ndege hii imekuja na wageni sio wengi sana kiukweli, lakini ni mwangaza mwema kwamba kazi inaanza rasmi na kwamba ni dalili kwamba Tanzania iko tayari kupokea wageni, lakini pia na dunia imeanza kufunguka. Unavyoona hapa ndege hii imetoka Addis, imetua Zanzibar, imeshusha wageni wengine kule na mizigo, lakini pia imekuja hapa Kilimanjaro, imeshusha pia wageni wengine, na baada ya hapa, baada ya saa moja itaanza safari yake kurejea Addis. Na kwa taarifa tulizokuwa tunazisoma leo za shirika la utalii duniani inaonyesha kwamba dunia imeanza kufunguka kwa kiasi kikubwa, lakini itafunguka zaidi itakapofika katikati ya mwezi huu wa sita, Juni 15. Nchi nyingi zitaanza kufungua mipaka yake na maanga yake kufikia hiyo Juni 15. Lakini kufikia Juni 30 tunatarajia zaidi ya asilimia 75 ya nchi ambazo ni wadau wanaoleta wageni wengi hapa nchini zitakuwa zimefunguka. Kwa hivyo tunaweza tukawa na uhakika kwamba mwezi Julai utakuwa ni mwezi mzuri kiutalii, kwa sababu walau kwa asilimia 75 nchi nyingi zitakuwa zimeshafungua mipaka yake na zitakuwa zimeanza safari, kwa sababu sasa hivi abiria wataendelea kukua taratibu taratibu kadri nchi za kule Ulaya na Asia zinavyofunguka na Amerika zinavyofunguka. Kwa hivyo kadri wanavyoweza kuconnect kutoka katika zile nchi ndivyo na sisi hapa tutaanza kupata wageni wengi zaidi wanaokuja hapa nchini. Lakini pia mashirika ya ndege pia nayo yataanza kuongezeka. Tuna taarifa pengine shirika la Qatar Airways na lenyewe likaanza katika siku 4-5 zijazo. Lakini pia shirika la ndege la Uturuki litaanza katikati ya mwezi huu baada ya kucancel safari yake ya Mei 28. Lakini pia shirika la ndege la KLM litaanza mwezi wa saba mwanzoni na shirika la ndege la Emirates na lenyewe litaanza mwezi wa saba mwanzoni. Kwa hivyo ukilinganisha hizi taarifa za mashirika haya makubwa ya ndege ambayo yanaleta wageni wengi hapa nchini kwa kawaida kuanza kutangaza safari zake na watu kuanza kubook, lakini pia kufuatia taarifa hii ya hali ya utalii duniani ambayo imetolewa leo na shirika la utalii duniani UNWTO, ukiunganisha zote mbili unapata matumaini kwamba tunakoelekea ni kuzuri, dunia inaanza kufunguka. Sisi tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa uongozi thabiti katika kipindi hiki ambacho hakikuwa na uhakika wowote. Kwa sababu ugonjwa wa corona ni ugonjwa mpya, hakuna nchi hata moja inaweza ikajinasibu kwamba yenyewe ilikuwa inajua namna sahihi ya kupambana na ugonjwa huu. Na kwa msingi huo nchi zote zilikuwa zinajaribu kutupa mawe gizani. Sasa sisi tulitupa jiwe vizuri na bahati nzuri limetuvusha. Kwa sasa hivi mimi bahati nzuri ni mtaalamu wa public health, afya ya jamii, na mambo haya ya milipuko ndio mambo ambayo nimebobea. Ninaweza nikasema confidently kabisa kisayansi kwamba sasa ugonjwa wa corona unashuka na unaelekea kupotea kabisa Tanzania. Itakuwa sasa ni ugonjwa ambao tutaishi nao kama magonjwa mengine, hautokuwa tena mlipuko, kwa sababu viashiria vyote ambavyo vinatuonyesha hali ya janga vimeanza kuondoka. Kimojawapo ni kupata vifo vingi kwa haraka ndani ya muda mfupi, kingine kuelemewa kwa mfumo wa afya, lakini pia kingine kupata kesi mpya nyingi, yani kupata wagonjwa wapya wengi kwa mpigo. Hivyo ndio viashiria vya namna unaweza ukajua mwenendo wa janga la ugonjwa wa mlipuko linavyokuja. Kwa hivyo kwa sasa ninaweza kifua mbele kabisa nikasema kwa taaluma yangu ugonjwa wa corona unaelekea kuisha, na hata zitabaki kesi za hapa na pale, ni kesi ambazo tutaishi nazo. Lakini lingine la pili ni kwamba hatuna haja tena ya kuendelea kuogopa ugonjwa huu, kwa sababu sasa hivi tumeanza kuwa na knowledge ya nini tufanye ili kupambana nao. Kwa sababu magonjwa yote yanaua, mwisho wa siku magonjwa yanaua, magonjwa ni kitu cha hatari, lakini magonjwa mengine yote tunaishi nayo. Kwa hivyo hata corona tutaishi nayo, COVID-19 tutaishi nayo, na pengine tutaitafutia na jina jingine, pengine ile la 19 sasa linaisha, kwa sababu nao lilikuwa linatisha tu kwamba ni kitu kipya cha mwaka 2019.
Kwa hivyo pengine sayansi itatupa na jina lingine ambalo sasa tutalizoea na tutaendelea kuishi nalo. Sasa hivi tumeshafahamu ugonjwa huu unaathiri zaidi kwenye mfumo wa damu kuliko hata kwenye mfumo wa kupumua. Kwa hivyo dawa za kuweza kuzuia madhara ambayo yanajitokeza kwenye mfumo wa damu zinajulikana, zipo na zinafanya kazi. Kwa hivyo mtu akipata ugonjwa wa corona sasa hivi kupoteza maisha ni bahati mbaya sana. Kama ambavyo mtu anayeumwa malaria anaweza akaugua na akapoteza maisha. Kwa hivyo ndivyo hivyo hivyo hata kwa wagonjwa wa corona. Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa sana kuhusu corona, kwa sababu kwa sisi wataalam tunaona corona inaelekea kuisha, lakini pia tunazidi kuifahamu, tunazidi kuwa na mbinu za namna ya kupambana nayo, tunazidi kuhakikisha watu wetu wanajitibia wakiwa nyumbani na hata wakija kwenye mfumo wa afya pia wanatibiwa na wanapona. Kwa hivyo ni kitu ambacho tuna uwezo wa kuishi nacho, sio kitu cha kuogopa. Na ninafikiri ni kutokana na mwangaza huu dunia nzima sasa inaanza kufunguka. Kwa hivyo maisha yanaanza kurudi kawaida. Muda si mrefu hata hizi barakoa tutazitupa. Kwa hivyo tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hivyo Watanzania, la mwisho nalopenda kusema, tuache kujilaumu na kujisema vibaya. Tuache kuisema vibaya nchi yetu. Hii ni rai yangu kwetu Watanzania wote, kwa sababu hata mimi ni Mtanzania tu, japokuwa tu leo nimepewa dhamana ya kuwa waziri wa maliasili na utalii. Hili jambo sio langu mimi Kigwangalla na familia yangu, ni jambo la nchi yetu. Kwa hivyo tunapozungumzia jitihada zinazofanywa na viongozi waliopo serikalini, ni kwamba wale viongozi wapo kwenye hizi nafasi kwa wakati huo tu, hawatokuwepo milele, lakini yale wanaoyafanya yana faida na madhara kwa Watanzania milioni 60 wa nchi yetu. Kama sekta hii inachangia takriban asilimia 18 ya uchumi wa nchi, jiulize ni watu wangapi wanaoguswa na madhara yanayoweza kujitokeza endapo sekta ya kiuchumi kama hii ikifa. Jiulize wewe unapoisema vibaya nchi yako, unavyotukana jitihada zinazofanywa na nchi yako, zinazofanywa na viongozi waliopo kwenye serikali ya nchi yako, unataka kufaidika na nini? Kwa hivyo tuwe wazalendo, tuseme vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuipiganie nchi yetu, tufufue uchumi wa nchi yetu ili tuweze kuijenga nchi yetu, watoto wetu waweze kwenda shule, waweze kupata fursa kama ambazo sisi wachache tumeweza kuzipata. Na hii inapaswa kuwa ndoto na wito wa kila Mtanzania anayeishi. Turejeshe uzalendo. Sio kila tunachokifanya watu wanaona kwamba tumekosea, tunafanya vibaya, hata ambavyo tunafanya vizuri sana. Kwa sisi tunaofuatilia taarifa hizi za mlipuko huu wa ugonjwa kwa ukaribu sana, tunaona kuna nchi nyingine walijifungia ndani na ndio wana maambukizi na vifo vingi kuliko nchi ambazo hazikujifungia. Kuna nchi za Ulaya unaweza ukazipima, sipendi kuzitaja kwa sababu za kidiplomasia, zilizofunga na ambazo hazikufunga, tumeona. Kuna nchi za Afrika, hapa hapa Afrika Mashariki, waliojifungia na ambao hawakujifungia. Tunapima sisi kwa kutumia numbers na tunaona sisi hatujapata madhara makubwa kuliko hata nchi nyingine za jirani zetu hapa. Wamepata madhara ya kiuchumi, madhara ya kisiasa, watu wengine wameuawa, watu wengine wameteseka, wengine wamekufa na corona hiyo hiyo, hospitali zimeelemewa kuliko hata sisi. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema vibaya, kuchafua jina la nchi, kudharau kila jitihada zinazofanywa na serikali. Umefika wakati wa Tanzania tuamke, tuseme yaliyo mema kwa ajili ya nchi yetu. Tushikamane nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe ni Mtanzania tu, hautokuwa raia wa nchi nyingine yoyote ile, unless kama unataka kuukana uraia wa nchi yako katafute nchi nyingine. Lakini kama wewe ni mzaliwa wa nchi hii, ni raia wa nchi hii, una wajibu wa kuisemea yaliyo mema nchi yako kuliko kuiponda na kuharibu uchumi wa nchi. Hata wale wanasiasa wenzangu ambao wao kila kukicha ni kusema negative, tunajua wanatafuta maisha, ni watu wanaoganga njaa, lakini njaa zina kikomo. Njaa zinaishia pale ambapo unatoka nje ya mipaka ya nchi yako. Huo uhuru wa kusema na kutukana na kubeza kila kinachofanywa na serikali, kwa sababu wewe haupo kwenye serikali, haukusaidii kitu na unaishia tu ndani ya mipaka ya nchi yako. Ukienda kule nje, huo uhuru hauna tena. Wewe utabaki kusema mimi ni Mtanzania, huku unaitukana Tanzania. Je, una nchi nyingine ya kuishi? Hebu tuzungumze mambo yaliyo mema, tuiseme vizuri nchi yetu, tuache upuuzi wa kutukana kila kitu. Walisema hatutofungua sekta ya utalii, leo tunafungua na tumeanza kupokea wageni, ndege zinaanza kumiminika. Walisema wageni hawatakuja Tanzania, wageni wameanza kuja Tanzania, booking zinazidi kuongezeka.
Hoteli za Serena leo hii zina booking zaidi ya asilimia 30, zaidi ya asilimia 40 kwa ajili ya mwezi wa Julai. Maana yake kuna dalili kwamba sekta inarudi. Kwa hivyo nipende tu kuwaasa wanasiasa wenzangu tuunge mkono jitihada hizi. Asanteni.